Watakao kuwa wanapigana na watu hawa ndio wao ambao ndio mabondia wenyewe watakuwa wanapigana siku hiyo. Mimi naomba nitoe tahadhari tu. Akirusha mtu jebu hapa atanilipa hela nyingi sana. Mimi mambo yale kama ya Medi nani mimi sina. Mmesikia nyie? Yaani hivyo hivyo hapo unapima afya. Mimi nani? Nianze na nani kwanza?
Anza na huyo huyo.
Nianze, ushaanza na wewe. Subiri kwanza. Nianze na wewe. Mambo vipi?
Poa poa.
Munkali sasa hivi imepoa.
Hapa kama kawaida Mungu muda wote sema ile tumepoa kidogo muda huu.
Kwa ajili ya afya au sio?
Ya.
Naam, unaongeleaje kwanza pambano ile tarehe 27, umejiandaa vipi na siku hii ya leo, zoezi zima la kupima afya na kuweza kujiweka sawa kwa ajili ya pambano, unalionaje na wewe unajionaje kiafya yako? Je, utafaulu mtihani wa afya au ndo utafeli?
Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu, yani kiafya mimi niko poa, niko fiti, nafanya sana mazoezi mpaka muda huu, nashukuru Mwenyezi Mungu sana kabisa sana, niko vizuri sana yani. Sababu siku kadhaa tu kukamilisha kazi au vipi, niko vizuri. Sio mpinzani wangu yuko vipi? Mimi niko vizuri sana. Yani sio COSMAS CHEKA atafurahi. Yani na mashabiki zangu wote siku hiyo, yani siku ya tarehe 27 ndani ya hapo ya Masaki. Mimi songee sana, ni kazi kazi yani siku hiyo yani.
Sawa sawa. Yeye anasema Chino ni kazi kazi siku hiyo ndani ya warehouse Masaki pale.
Yeah.
Itakuwa kinanuka kwa sababu pale ndani ya warehouse kunuka kwake vizuri kwa sababu hadi kuna AC mle ndani. Kwa hiyo kunuka ni kwamba watu watakuwa wengi na mambo yatakuwa mazuri. Cheka ndugu yangu.
Naam.
Umemvalia mtu nsuli vipi?
Lakini na pensi ndani jamani.
Hapo sawa. Niambie, zoezi la afya vipi? Uko vizuri, umejiweka sawa kwa swala la afya? Maana ni muhimu hii hatua.
Bwana, kabla hapo kwanza ngoja nikuonyeshe kitu.
Ngoja nione. Wewe nionyeshe mkataba ulipa bei gani kabla uonyeshe mkataba.
Tulia wewe ndugu yangu. Wewe mimi ndugu yangu. Wewe mimi ndugu yangu wa damu kabisa.
Ndio, ndio, Ndio.
Toka nitoke. Ngoja nikuonyeshe kitu.
Huyo ndio shemeji.
Huyu ndo mke wangu.
Hatari.
Bwana, hivi vipimo vya HIV.
Hivi, mbona mstari hapa?
Mstari lazima itokee.
Ikitokea mstari una.
Tuendelee na mada yetu.
Basi upande huo ameogopa kwanza katika kujipima mwenyewe kabla ya shughuli.
Mimi nina uhakika kutoka mimi kazi yangu naifahamu. Alafu mimi sio mtu angendemba kila wakati.
Wengine watatu, Ndio.
Alafu si binadamu. Kwa lazima kidogo uweke mipango sawa. Twende na kazi.
Lakini kitu kimoja Cheka, kwa niaba ya wote kama mabondia wengine kwenye kupima afya kama wanakuwaga hawalichukulii uzito hili zoezi, wewe unawaambiaje?
Naam. Naam. Mimi kwanza Dr. Hadija nadhani ananifahamu kabisa. Yupo nadhani ananifahamu Hadija, yani kabla sija, yani nadhani anaweza kaniongelea kama msemaji wangu kuhusu kwenye swala la vipimo.
Yupo. Ndio.
Nadhani yeye mwenyewe nadhani ananipaga sana ushauri. Mimi mwenyewe anitaga mimi mdogo wake.
Ndio.
Ananipa sana ushauri na ipiti kila baada ya miezi mitatu. Lazima na mimi nikiwa na shida yangu yoyote kama alivyoongea hapa, nikiwa na shida yangu yoyote ya kiafya, sehemu yangu yoyote, siwezi kumficha Hadija.
Yote. Ndio.
Na anamwambia, ananipa maelekezo vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ananisaidia.
Ndio. Na kwa pale Morogoro lazima ukae vizuri.
Ndio.
Morogoro unajua magari yanapita Dodoma, wapi Iringa na vitu kama hivyo. Lakini anyway, kwa sasa tunaenda zetu katika zoezi hili. Asanteni sana. Ila kabla sijaendelea namuomba bondia kina dada nao mje hapa mkae. Maana mmeambiwa wenyewe mna masuala yenu. Unaweza kuwa kwamba ushaambiwa, ushagundua kwamba naniliu, alafu ukaona hata hii naniliu ngoja nitafute la Pampers, kumbe naniliu nao unaitoa. Sasa vipi, uko vizuri? Kwanza siku mbili tatu hizi paliwe hamna, usubiri pambano au ndo tupime tujue?
Sio siku mbili tatu, watoto wa muda mrefu tunajiandaa kwa ajili ya fight.
Ndio.
Kwa hiyo niko fiti, niko safi kabisa.
Kwa mapenzi pembeni hapa ngumi tu.
Mapenzi ndio nini?
Hata uyajui. Kazi ipo. Dada yangu huko vipi na wewe umejiandaa? Maana hapa Dr. Hadija akasema unajua kina mama kuna mambo mengine ambao wanakuwa nayo ambao ni mazito zaidi ya kawaida. Kwa hiyo yale pia inabidi tuangalie. Je, wewe vipi? Baba hujaona naye muda mrefu au umeona naye jana tu afu leo unapima kesho tushindwe kupigana?
Kwanza mimi ningependa tu kumshukuru Mwenyezi Mungu na afya njema kitambo tu. Ile swala lingine mimi sijuage kwanza habari ya kina baba hiyo pembeni kabisa wakati wa kazi.
Ndio.
Kama yupo wakati wa kazi huu sio mahala pake. Yeah.
Kwa kusumbua naye unaweza kumpa uppercut.
Huwezi kumpiga kwa sababu sina hata muda wa kuonana naye kwa muda huu.
Unaona? Anamuonea huruma shemeji, pole. Lakini ndio hivyo umechagua bondia. Lakini hebu tuelezee tu umuhimu wa zoezi hili la kupima afya kwa nyinyi pia kina mama kabla ya kupigana, unaongeleaje?
Liko freshi, tunapenda, tuna enjoy kwa sababu ni kwa ajili ya usalama wa afya ya bondia. Maona? Kwa sababu ukipima hapa, yani unajiamini 100% kwamba mimi ni mzima, kuanzia hiyo HIV, mpaka ujauzito.
Ndio.
Umeona eh? Kwa hiyo unakuwa unapanda pale kwenye ringi unajiamini 100%. Hilo.
Aha, safi sana, hiyo imekaa vizuri na mimi nawashukuru sana kwamba mko tayari na mnajiamini kuweza kufanyaje, kuweza kuja kupima na kuweza kukaa mambo sawa. Basi mimi nawashukuru sana kwa sasa, lakini ngoja nimalizie hapa na promoter wangu Madam Esther kwa kuweza kuona mabondia wamejitokeza na yuko tayari kuweza kuwapima, maana ni zoezi muhimu, ingawa ni gharama pia, lakini lazima ipitiwe, au sio? Unawaambiaje watu sasa tunapoelekea sasa tarehe 27 baada ya kupima na siku hiyo, unawaeleza nini watu waje kushuhudia kitu gani?
Na wakaribisha watu waje kushuhudia haya mapambano. Kwa kweli itakuwa mechi nzuri sana, mechi nzuri sana. Kama tulivyozoea kushangilia Watanzania, mzungu anaachwa, lakini sasa hivi wote wanashangiliwa Tanzania, Tanzania wote tunawashangilia na wote tutawapa haki sawa. Kwa hiyo karibuni mjitokeze kwa wiki.
Sawa sawa.
Nawakaribisha, ukumbi ni Warehouse Masaki, karibuni sana.
Ndio. Vingilio ushapanga?
Viingilio nimepanga, kuna 100,000, kuna 50,000, kuna 20,000 na 10,000.
Aha. Aha.
Kwa hiyo hali zote mnakaribishwa.
Sisi wale wa milioni
Mnakaribishwa pia.
niwekee meza 10.
Karibuni, meza zipo pia.
Asante. Nasubiri mimi tarehe 27 dede zangu Warehouse Masaki, na bila hata uhitaji kama inavyotakiwa. Warehouse Masaki kwa ajili ya kuona pambano ambayo tutakuwa Tanzania wanapigana pale, au sio? Lakini wewe ndugu jamaa na rafiki, njooni muenjoy siku hiyo. Na kwa wewe ambaye uko mbali na Dar es Salaam, unajua cha kufanya. Lipia kingamuzi chako mapema ili tuweze kuburudika kwa pamoja tarehe 27. Sisi tuendelee na zoezi la kupima afya, lakini mengine yatafuata, bado kuna weigh in, lakini vile vile kuna face off na bado siku yenyewe ya pambano tutakuwa pamoja. Mimi hapa Wasiwasi Mwabulambo na kurudisha studio kwake Edgar na wenzake, nikiwaambia bwana.